Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Toxic lyrikali, Natty wa GTA na Buruklyn Boyz. Most of us hip hop fans tunajua kumekuanga na beef kati ya Buruklyn Boyz na GTA. Wameishi kurushiana masubliminals. Big Boys wanarushanga subliminals but Natty wa GTA anaendanga deep. Hii beef ya GTA na Buruklyn Boyz wanafaa waiaddress once waimalize. 2024 PM na Natty walidropingi diss track inaitwa Contra 202. Ilikuwa diss ya Big Boys. Ilikuwa mbaya. Kuna line Natty alisema that wanambao juu ya kupostiwa Drill Digest. Ya, na kuna line alisema amepea AJ deck amlocate amkill like venye alikuwa amesema. Ati Buruklyn Boyz ni mabiches, of which tulikuwa tunajua AJ hawezi trace nani, hawezi trace Natty. By that kuna time GTA walikuwa na shoot vida wakiwa 58. Sijui kama ni vida walikuwa na shoot ama walikuwa wameenda kunini kutembea 58. Yeah, then after hiyo diss track ya Contra, Mr. Right akadrop ngoma inaitwa Talk ni Cheap back in 2024. Kuna hii line alisema, anasema atanikata nikiwa around habongi shit, but Natty anakuanga amekula moto na Buruklyn Boyz. I think kitambo alikuanga maboys zile enzi za Durag na Slice nini nini, time Buruklyn Boyz walikuwa wanafanya trap before wakopi Natty wakaanza kufanya drill. Ya Buruklyn Boyz hawatakangi kureply Natty ati cause wako juu kumshinda. Nakumbuka kuna line AJ alisemanga ati si beef kaha inilipii rembe teng. But at least Mr. Right alikuanga anarusha tu subliminal. Hata kuna line alisemanga how many times tumemada GTA, Big Boys ni ma mission past, kwa ile ngoma walifanyanga na Wangeshi inaitwa Mzigo. Yeah, but anyway, mse alitry kuanza beef na GTA ni Big Yasa wakiwa na Milashe. Haya, na by that GTA iliishanga, Natty alibaki solo. Yeah, Milashe na Yasa walidrop diss track inaitwa Burning Bush. Yeah, Yasa alikuwa anasema ati Natty ni broke ass nigga, hakuna do ameshika. As in alikuwa na try kudismiss Natty. Then Natty akareply na doba inaitwa Baradhuli. Akaambia Yasa akuwe wise akibeef na wase cause ni kama kuchagua demu utapea mimba. Na pia Natty akaambia Yasa that kuna tofauti ya rhyme na wordplay, lakini hawezi elimisha Baradhuli. Ati kaa hujui rhyme inaweza kuwa bar, niko sure babako ako kwa grave ana turn. Hey, Natty alikuwa cold kwa Big Rasa. Hizi beef zinafaa zirudi. Niliona vida fulani Natty akipreview diss track majuzi tu time beef ya Toxic na Big Boys ilikuwa imeshika but haku drop. Na pia kuna hii vida Natty alikuwa na drive akisema that hapo kwa jam kumejaajaja. Alikuwa na imitate hiyo doba ya Toxic mpya inaitwa Jaja. Hebu tucheki hii vida.
Hakuna jam leo. Hakuja. Mane. Hapo kuna jam.
Kumejaja jam.
Kumejaja jam, kumejaja jam.
Ya anyway, Natty tulia bana. Hii beef ya Natty ni kama Big Boys walilenga, kama vile Baba Hakim alilengwa na Toxic lyrikali. Na by that kwa hii beef ya Toxic na Big Boys, Big Boys walimake pesa mingi sana. Sana sana kwa kuuza merchandise. Na cheki walimake 250K in a few days man, juu ya kuuza hizo merchandise. Yeah, otherwise tutaona vile mambo itakuwa. Then the song of the week ni Finale ya Bien na Alikiba. Ya iko na a million views manze. Mwende muipitie. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.